Najua mmenimisi sana, sasa nimerudi. Mimi mwenyewe pia niliwamisi sana. Sasa leo bwana, nataka nizungumzie kuhusiana na kiberiti. Kiberiti hiki kile ambacho unakijua, sijui cha shilingi 100, sijui shilingi 50, na popote ulipo, uwe nchi yoyote, uwe sehemu yoyote, cha msingi unaweza kupata kiberiti. Tumia hicho hicho kiberiti cha sehemu ambayo upo. Hiki kiberiti bwana, kinaweza kukufungulia riziki za kifedha kwa wewe ambaye ni mtafutaji, unatafuta riziki zako, basi hiki kiberiti kitaweza kukufungulia. Lakini kwa wewe ambaye upendwe pia, hiki kiberiti kinaweza kukusaidia ukapendwa mpaka ukachanganyikiwa, hata kama jina lako lilichafuliwa kupitiliza, kiberiti kitafanya kufungua mapenzi kwa watu. Yani kuna namna fulani tu utaanza kuona nyota yako imeanza kuwa vizuri, imeanza kung'aa. Kuna watu wanaweza kama vile jamani, kiberiti tu jamani, ni miti. Hii ni miti. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana kwenye mti, na kila kitu huwa kinatengeneza nguvu yake. Yani kadri tunavyozidi kuungana na kitu chochote kile, hata ukishika peni yako, hata ukishika daftari, kuna nguvu inakuwepo hapo, kuna nishati ambayo inakuwepo kwenye hicho kitu chako. Kwa hiyo kiberiti kina nishati kubwa sana, kina nguvu kubwa sana kwenye maisha yetu. Nitaanza sasa kuelezea jinsi gani unaweza kutumia, lakini kabla sijaendelea, kwa wewe ambaye unanitembelea ni mara yako ya kwanza kabisa hapa, karibu sana. Hapa tunajifunza kutumia vitu vya nyumbani tu ambavyo unakuwa navyo jikoni kwako, lakini pia mazingira mengine ambayo yametuzunguka. Yani tunasema ulimwengu, tunatumia vile vitu ambavyo vimeumbwa na yule ambaye aliyetuumba sisi pia. Tunakwenda kutumia hivyo vitu kutatua matatizo yetu, changamoto yetu. Sasa inatakiwa ufanye kwa kuelewa na kujua kile kitu unachokwenda kukifanya. Kama kuna namna fulani unaona unakinzana na imani yako, yani ukifanya unaona kwamba hivi vitu mimi nikishiriki navyo vya ulimwengu, basi najikosea mimi mwenyewe, namkosea Mwenyezi Mungu, na mwisho wa siku naweza nikaja kuchomwa moto. Tafadhali usitumie, kwa sababu ukitumia litazidi kuwa mbaya zaidi, kwa sababu utatumia kile kitu kwa hofu. Hapa nazungumza na wale watu ambao ni majasiri, wanaelewa jinsi ambavyo ulimwengu umewatendea mambo, ama Mungu mwenyewe amewatendea miujiza kupitia vitu ambavyo walizaliwa wakavikuta. Wale ambao tayari walishajua siri ya ulimwengu ndo ninazungumza nao hapa. Kwa wewe ambaye bado una hofu, endelea kukaa huko kwenye hofu, yani scroll kabisa upite, usije ukajaribu haya ninayokwenda kufundisha, utapata mabara zaidi. Okay, sasa hapa nitaanza. Jamani, sio joke, sitani, yani sio joke. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha unatafuta kiberiti chako kipya kwa ajili ya hii shughuli ama kwa ajili ya hili zoezi ambalo unakufundisha. Kwa wewe ambaye unakwenda kujitafutia riziki zako, kwa wewe ambaye una shughuli yako, yani labda kuna ofisi yako ya mtandaoni ama kuna ofisi ipo sehemu, ama tuseme kwamba una tenda tu ambazo watu wana namba zako za simu, wao wanakupigia, tenda zimekatika, hupigiwi simu, hamna kitu chochote kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye maisha yako. Yani wewe upo upo tu, haueleweki, ama watu wanakuahidi na hawafanyi jambo lolote lile, yani inakuwa tu ni mambo yale ya tafulani, haueleweki. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikushauri, hakikisha ndani mwako unakuwa haukosi chumvi ya mawe. Ni kama itaonekana hapa, hii ni chumvi ya mawe na hii ni maarufu, hakuna mtu ambaye haijui. Tafuta chumvi ya mawe. Ukishapata chumvi ya mawe hii, utakuwa unachukua kama vijiwe 7 hivi, unaogea. Yani unachukua vidonge 7 unaweka kwenye maji, unaogea kwa ajili ya manuizi yako, ya kufungua riziki zako. Lakini sasa unapoamka, kwanza nitaanza kwa yule mtoto ambaye labda una shughuli zako tu za nyumbani, ama wewe unategemea kupigiwa simu, huna ofisi. Unapoamka, kitu cha kwanza kabisa, oga. Oga zako na chumvi hii hapa. Ukishaoga na chumvi, ukishamaliza kuoga na hiyo chumvi, na unapooga useme kabisa kwamba Mwenyezi Mungu naomba ukapate kunijalia, yani ukapate kunifungulia, nikapate riziki, nikawe wa muhimu kama chumvi, kwa sababu kila nyumba kunakuwa kuna chumvi, kila sehemu kunakuwa kuna chumvi. Hakuna mtu ambaye anaweza kupata ladha ya chakula bila chumvi. Na mimi naomba katika ulimwengu hii, kwa mwanamke yote na mwanaume yote, basi nikawe kama chumvi, jinsi ambavyo anaipenda chumvi, jinsi ambavyo anaisikia chumvi, na mimi nikatake nikawe kama chumvi, nikawe muhimu kama haya maji ninayoyatumia. Oga kwenye mabega, kushuka chini, malizia kichwani. Baada ya hapo, paka mafuta yako vizuri ambayo wewe mwenyewe unayapaka. Ukishamaliza, chukua kiberiti chako sasa kama hiki hapa, toa njiti mbili. Ukishatoa njiti mbili, utaanza kuzungumza na hizo njiti kwa haya manuizi ambayo nakuelekeza. Na kuanzia sasa nitapendwa, nitatafutwa kama ambavyo kiberiti huwa kinatafutwa kikikosekana. Nitaunganisha watu kama ambavyo moto pia unaunganisha watu. Hakuna mtu ambaye anaweza kusurvive ama kuishi bila moto. Kila mtu anauhitaji moto kwenye maisha yake ili maisha yake yaweze kuendelea, na mimi nataka nikawe hivyo. Kila aliyeniahidi, kila mtu aliyeniahidi kama ni kuni kazi, biashara, basi apate kukumbuka. Kama mtu Unamdai, zungumza kila kitu ambacho wewe unataka. Kama kuna mtu unamdai, kama kuna mtu alikuahidi, kama unataka kuvuta, sema kabisa kwamba mimi kuanzia sasa nitakuwa na sumaku ya ajabu, nitavuta pesa kutoka pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Wateja wangu wote ambao wako pande za mashariki, magharibi, kaskazini, kusini wananipigia simu sasa hivi, naongea nao sasa hivi, wananipa kazi sasa hivi hivi. Yani zungumza vile ambavyo unataka. Ukishamaliza utachukua sasa aka kanjiti, alafu aka kanjiti utachomeka hivi juu ya nywele. Sasa ukianza kuniambia, oh, sasa mimi itakuwaje, unajua mimi nimenyoa nywele, pole, lakini yako inatakiwa ukachomeke. Ukishakachomeka, umeona, ukishakachomeka unachomeka kwenye nywele huku mbele, huku ndo kunakuwa kunaonekana, huku ndo kunakuwa kunaonekana yani. Kwa hiyo sio lazima kionekane kabisa, lakini uchomekee chini, ina maana kisimame kama hivi, sijui kama mnaona, kisimame kama hivi katikati ya nywele, katikati ya kichwa chako. Kwa hiyo ndo utachomeka hapo, na kama upo nyumbani utaendelea na shughuli zako, huku kakijiti haka kingine umekaweka mdomoni, na unapokaweka mdomoni pia endelea kuzungumza maneno mazuri, maneno ya ushindi kuhusiana na kile kitu unachokihitaji. Usiweke mdomoni huku, sehemu ya huku tafadhali. Nasema hivi, uweke huku, uweke kama kistiki mdomoni, lakini kikae muundo huko. Utakuwa unakimunya, unaendelea na shughuli zako sasa za nyumbani kama wewe huna ofisi. Kama unaenda kazini, fanya hivyo, kaweke mdomoni pindi unakwenda kwenye shughuli zako kazini, na kachomeke kwenye nywele yako. Kwenye nywele yako chomeka, kafiche. Cha msingi tu kaonyeshe kama mshale mbele basi. Umenuia hapo, nenda kwenye biashara zako, fika biashara yako, deki vizuri hapo na chumvi ama magadi, nuia unachotaka, zungumza vile ambavyo wewe unataka. Hapo kwenye biashara yako. Hata unaweza ukafika kwenye biashara yako ndo ukazungumzia hapo, ukadeki, ukamaliza, ukakachomeka kwenye nywele, ukakaweka mdomoni na ukaanza kuzungumza maneno mazuri kwamba mimi na wateja wengi, mimi ni sumaku, wateja wanakuja, wanamiminika, wateja wenye heri, wenye baraka, wanakuja kwenye biashara yangu, nahudumia wateja kupitiliza, yani naingiza pesa nyingi, stock yangu yote inaisha. Zungumza maneno mazuri hapo kwenye biashara yako. I swear utaona maajabu makubwa, utafatwa, wateja watajaa hapo sehemu yako ya biashara mpaka utachanganyikiwa, utauza mpaka utachanganyikiwa. Lakini hakikisha duka lako unapenda kulidekia chumvi ya mawe ama magadi, na pia pendelea kuwasha udi. Weka washa zako udi hapo, udi dua, tafuta na udi sandalwood, changanya hapo, washa ama tu udi dua, washa basi. Umeelewa? Utaanza kuona baraka, utaanza kuona vitu vinavyo mimi, yani utaanza kuona tu miujiza sehemu hiyo ya biashara yako, utaanza kuona nguvu iliyopo kwenye hizi njiti za kiberiti. Kwa hiyo hizi njiti za kiberiti ndio ziko hivyo. Haya, kwa wewe ambaye yani watu hawakuzingatiagi, hawakuzingatii kabisa, kila sehemu unapoenda watu wanakuchukia. Hata ukifika tu sehemu ngeni ukitaja jina lako, watu wanakuwa wanakuchukia, watu wanakuwa hawakuzingatii. Chukua majina yako, dumbukiza ndani ya hiki kiberiti na unuie, na useme kabisa, kuanzia leo nitakuwa muhimu kama moto ulivyokuwa wa muhimu. Nitatafutwa popote nilipo kama ambavyo kiberiti kinatafutwa. Yani zungumza vile ambavyo wewe unajisikia. Nitazingatiwa na mwanamke yote na mwanaume yote kwenye hii dunia. Unajua kwenye dunia kuna watu wengine wawili tu, mwanaume na mwanamke. Sema kabisa hivyo, nitazingatiwa na mwanamke na mwanaume kwenye hii dunia. Nitatafutwa kama moto unavyotafutwa. Nitakuwa wa muhimu kama ambavyo moto ulivyo wa muhimu, ama kiberiti chenye kilivyo na muhimu. Hakuna nyumba inakosa kiberiti, na mimi ndivyo itakavyokuwa kwa mwanaume na mwanamke. Yoyote yule ambaye yuko kwenye cycle ya maisha, basi lazima anione muhimu kuanzia leo. Jina langu litakapotajwa mahala popote pale, basi nitafurahisha watu. Kila nitakapokuwepo, kila mtu atatamani uwepo wangu hiyo sehemu. Chukua majina yako ulioandika, andika jina lako na la mama yako, tarehe ya kuzaliwa na mwezi chini, na namba yako ya simu ambayo huwa ndio inakuunganisha na watu. Andika kwenye hilo karatasi, kunja mara tatu kukuelekea, weka humu ndani ya kiberiti, pulizia pumzi yako mara 7, funga hiki kiberiti, zungushana kitambaa cheupe, tunza sehemu tulivu tu ambayo haitokuwa inabuguziwa, umeelewa? Na ukipata muda siku nyingine jaribu kuwa unafukiza fukiza hiki kiberiti, unakitunza hapo, unafunika, utaanza kuona maajabu makubwa. Yani na usije ukaandika lile jina ambalo alikuunganisha na watu, andika lile jina ambalo linakuunganisha wewe na watu kulingana na kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo utaona nguvu kubwa sana, utaona maajabu makubwa. Kuna wale wanasema mimi tarehe sijui, andika tu jina lako na la mama yako, andika na unaweza kaandika hapo tarehe ya kuzaliwa na mwezi. No, au andika, unaandika na namba ya simu kama hujui tarehe. Kwa ndio itakavyokuwa hivyo. Kwa hiyo leo ndo hili darasa nililowaletea. Yaani hii ni kiboko ya bahili pia. Hata wale mnaofanya kazi huko sijui nje wapi wapi wapi, una bosi wako haeleweki, ni makelele, hakuelewa afanye nini, wewe fanya tu hivyo tu, chukua weka, chukua kwa kamoja weka mdomoni, weka kama unakamung'unya kama stiki, utaona hata kama alikuwa hataki kupandisha mshahara atakupandishia tu, lazima huo mshahara. Hata kama alikuwa hakupendi akuzingatia, utaona anaanza kukupenda na kukuzingatia. Jamani, Hivi vitu tulivyonavyo vina siri kubwa sana, na tayari kuna watu walishaanza kuvitumia, wanaona miujiza yake, wanaona maajabu yake, na kuna watu hapa pia najua watatoa ushuhuda, tayari wanajua jinsi kiberiti kinavyofanya kazi. Anza kuchunguza watu wa mazingira yako, kwenye makazi ya sehemu za kazi za nini. Wazee wa zamani walikuwa wanatumia sana hizi njiti za kiberiti, walikuwa hawapendi kutumia zile stiki, wanatumia hizi hizi. Utamwona anachezesha mdomoni kama ametoka kunywa supu asubuhi, kumbe hakuna. Ni kwa ajili ya kuvuta heri, kwa ajili ya kuvuta baraka, kwa sababu ule muda wa asubuhi asilimia kubwa watu wote wanakutanishwa na moto, wanakutanishwa na kiberiti, lazima wawashe. Wakishawasha ili wapate chai. Ikifika mchana hivyo, ikifika jioni hivyo. Kwa hiyo unapokuwa na hiki kitu karibu yako, unapata ile nishati ya hiki kiberiti. Kwa hiyo mimi kwa leo naishia hapa. Kama utakuwa na swali utauliza, kama kuna mahali popote pale hujaelewa. Lakini kama umependa pia utaweka like. Kama una swali, kama kawaida nimesema share chochote ama ongezea. Kama kuna kitu chochote ambacho unataka kuongezea wewe, hakikisha unakiongezea hapo kwenye comment ili watu wengine wapate kujifunza. Kama una shuhuda pia andika hapo, na kama kuna namna fulani unajiona umepata uponyaji pia andika. Kuanzia leo mimi nitajaza watu kama njiti za kiberiti zilivyo, nitapendwa kama moto unavyopendwa. Jiambie maneno mazuri kila wakati, acha kujinenea maneno mabaya kwenye maisha yako. Na kumbuka utakapo like basi itakuwa ni kama saving kwenye ulimwengu, inaweza ikamfikia mtoto wako ama ndugu yako yoyote yule ambaye anapitia changamoto kama hii. Hata kama wewe hupitii, basi inaweza kumsaidia ndugu yako yoyote akapitia hiyo changamoto. Jamani, huo ndio muujiza wa kiberiti. Kina kazi nyingi sana. Kwa leo nimegusia hayo, siku nyingine nitagusia mambo mengine.